Ameyasema hayo alipozungumza na Kaimu Mkurugenzi wa Idara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Zanzibar, Balozi Silima Kombo Haji aliyefika kujitambulisha. Dk. Mwinyi amesema taasisi hizo mbili zinategemeana kwenye ushirikiano wa majukumu yao hasa katika masuala yanayohusu mambo ya kimataifa.
Mara zote tumekuwa tunaihitaji sana ofisi hii kutokana na mambo mengi ambayo ni ya kimataifa ambayo yanahitaji ushirikiano na ofisi yako. Kwa hivyo niseme tu kwamba tuko tayari, milango yetu iko wazi. Ikiwa kuna changamoto yoyote usisite kutupa taarifa ili tuweze kutatua, lakini nikuhakikishie kwamba tutakupa ushirikiano unaostahili ili uweze kutimiza majukumu yako na vile vile uwe kiungo kizuri kati ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye eneo la ushirikiano wa kimataifa na Afrika Mashariki.
Aidha, amemtaka Balozi Silima ambaye pia ni balozi wa Tanzania nchini Sudan kuwa kiungo mzuri kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye eneo la ukanda wa Afrika Mashariki na kimataifa, pamoja na kumpa pole balozi huyo kwa matatizo aliyoyapata huko Sudan kutokana na vita vinavyoendelea nchini humo.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie nchi ya Sudani irudi katika amani waliokuwa nayo ili muweze kwenda kuendelea na majukumu yenu. Lakini kwa kipindi hiki basi, karibu nyumbani na tuko pamoja.
Naye Balozi Silima amemwahidi Dr. Mwinyi ushirikiano wenye tija katika kutekeleza majukumu yao ya kusimamia huduma za diplomasia na itifaki katika kukuza ushirikiano wa kimataifa na kikanda kwa nyanja zote za uchumi na siasa.
Utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa upande wa Zanzibar kwa kutoa huduma za kidiplomasia na kiitifaki katika kuimarisha mahusiano ya kimataifa na kukuza mashirikiano ya kimataifa, ya kikanda na ndani ya Jamhuri ya Afrika Mashariki katika nyanja za kiuchumi, kisiasa na kijamii. Mheshimiwa, nikuhakikishie jukumu hili nitalitekeleza kwa uaminifu na juhudi kubwa kwa kutumia taaluma na uzoefu ambao nimekuwa nao ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki.
Ali Kinasa, ZBC.